Unaenda hospitalini ukipima wanasema hakuna ugonjwa, lakini wewe unaumwa.
Yes.
Naomba nikwambie habari njema kuwa Nabii Ahija alikuwa ni mzee na macho haoni kabisa, amekuwa mzee kabisa.
Yes.
Na mke wa Yeroboamu mke wa Yeroboamu alikuwa ameenda pale akajificha kwamba asijulikane kama ni mke wa mfalme, kwa sababu Yeroboamu alikuwa ameacha kumtumikia Bwana, akawa anatumikia miungu.
Yes.
Sasa akapata matatizo, wale miungu hawakuweza kumtibu mwanaye.
Yes.
Mwanaye wa pekee alikuwa anaumwa, yuko hatari ya kufa. Sasa wale mizimu miungu wameshindwa. Akakumbuka ya kwamba ufalme huu nilionao nilipewa na Bwana.
Na Bwana.
Kwa hiyo akaona aibu kurudi kule kwa Bwana.
Yes.
Kwa hiyo akaamua kumtuma mkewe aende kwa kificho, huko amejificha, amevaa nguo zingine.
Tuma. Yes.
Lakini kilichotokea, Bwana akasema na nabii wake kwamba mke wa Yeroboamu anakuja, amejibadilisha, amejificha.
Yes.
Kwa hiyo atakapoingia mlangoni, unaposikia tu kishindo cha miguu, wewe mkaribishe, mwambie mke wa Yeroboamu karibu.
Amejificha. Karibu.
Kwa hiyo tunajaribu kuona kwamba namna ambavyo mke wa Yeroboamu alivyofichuliwa kutoka kwenye kujificha.
Alipofichuliwa.
Kwa hiyo kila aina ya kazi ya ibilisi iliyojificha kwenye maisha yako leo hii itafichuliwa kwa neno la kinabii, na mwisho siku ya leo utapata majibu ya matatizo yako.
Yes. Itafichuliwa. Yes.
Kwamba unapomwona Daudi katika sifa za manabii humuoni kama nabii, lakini kuna mahali Biblia inasema kwamba Daudi akatabiri.
Akatabiri
Kwa hiyo Daudi akatabiri, akasimama kama nabii. Kwa hiyo kuna muda alisimama kama mfalme, kuna muda akasimama kama nabii.
kama nabii akatabiri na
Unapomwona Musa ni sehemu ya manabii.
yes.
Akatabiri kwamba hakuna uganga wala uchawi juu ya Israeli.
You yes.
Na kweli walipokuwa wakivuka mto Jordani, kuna Balaam na Baraki, wataalamu wa uchawi na warogaji, wakawa wanawaloga wana wa Israeli kwamba wasivuke mto Jordan kuingia Kanani.
Yes. Yes.
Lakini Biblia inasema wazi wana wa Israeli wakalikumbuka lile neno ya kwamba nabii Musa alitabiri hakuna uganga wala uchawi juu ya Israeli, wakavuka Jordan.
Yes. Alitabiri juu. Yes.
Na wewe leo inawezekana watu wamekaa wamekusanyana wakuloge, wahakikishe kwamba waloge kwamba tangu unafunga ndoa usizae.
Yes. Kija ukipata neno la nabii, unajua lile neno alilotabiri Musa lilienda kugeuza kile kinywa cha yule Baraki Balaamu, wawe baada ya kutabiri mabaya baraka.
La nabii ndio Baraki na Balaamu watabiri mazuri.